Alafu hapa karibu unaweza ukaona, hebu onyesha kule juu kwenye nani, kwenye hiyo mbegu mbegu hizo. Huu mti bwana, kala kuni kubekora ro msesewe kuni hadi wema.
Nyawe zingi lile ebashafu etere mokuta.
Ah. Okay. Huu mti unauona juu yetu hapa huu. Ngoja niruke nikamate. Huu mti unaliona jani hili. Hili jani, huu mti kwa watu wataalamu wanaita kwa lugha yake unaitwa rawolfia serpentina. Rawolfia serpentina. Huu kuna baadhi ya dawa zinakuwa extracted kutoka kwenye mti huu, kutoka kwenye magome yake. Serpentine kama sijasahau, serpentine ambayo ni dawa ilikuwa inafanyia majaribio kwa ajili ya kutibu pressure, huwa inatoka kwenye mti huu unaitwa rawolfia serpentina. Hebu njoo karibu tuonyeshe nani yake inavyokaa hapa. Huu hapa ndo mti wenyewe huu. Huu ndo rawolfia serpentina. Haya magome yake, nachukua magome haya yanaanika, yanatwangwa vizuri. Sasa wazee walikuwa wanatumia kwa ajili ya, kuna ingredients mbalimbali ambazo wanaweka kwenye mbege, huku pombe ya asili ni mbege. Wale wazee huwezi ukawanywesha hizi mbege za mijini ambazo hazina hichi kitu. Kwa hiyo ni kama nahisi kuna, nitamtafuta mmoja anieleze kama nitafanikiwa kwamba kwa nini wao huwa hawapendi kutumia hizo mbege ambazo hazijawekwa either hii rawolfia serpentina, maganda yake haya yanaanikwa, yanatwangwa ule unga ule wanachanganya mle kwenye mbege. Lakini kuna mti mwingine unaitwa mokuta ambao kwa maeneo haya haupatikani, maeneo ya mpakani huku chini karibia na Kenya ndo unapatikana mara nyingi, lakini kwa huku ukanda wa juu kidogo hii kwa Kichaga unaitwa msesewe. Msesewe na maeneo mengi wanatumia, wanaweka kwenye mbege. Sasa inawezekana ilikuwa inawasaidia wale wazee wetu wasipate pressure, kwa sababu nakuta mtu anaishi miaka 90, 80, 70, hujawahi kusikia akiongea kuhusu habari ya kuwa na hypertension au shinikizo la juu la damu. Kwa hiyo inawezekana ukigonga kale kambege kidogo ambako ni kaasili kana hivi vitu kanaweza kawa kanasaidia kidogo, hatufahamu. Labda watafiti wanaweza wakaamua kufanya utafiti na kuangalia nini ambacho kinachangia masuala kama hayo. Kwa hiyo rawolfia serpentina inatokea huku, au serpentine. Sifahamu kama ile dawa bado hii ina exist kwenye soko letu, lakini mti wake ndo huu hapa. Mti wake ndo huu hapo. Kwa hiyo mtazamaji wa PDK Generation, endelea kuwa nasi, tunaenda kukuletea mti mwingine tena wenye dawa ambao tuliongea wakati fulani katika makala zetu kuhusu kupata mapacha na kwenda kuangalia mmea ambao ukila viazi vyake unasaidia, inasemekana unasaidia kwenye kupata watoto mapacha. Asante sana, usisahau kusubscribe, comment na kulike na kushare kwa ndugu jamaa na marafiki makala hii. Asante sana.